Familia jambo na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa James Bamwesa na ninamshukuru Mungu kwa kupata neema na kibali mbele ya anayehusika na kupanga walimu ndani ya kikundi ya Agape VIU Africa. Nasema asante sana kwa kunipanga kuhubiri siku ya leo. Tutabariki siku hii na mafunzo yetu itachukua muda. Naenda kuzungumzia kuhusu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ana vitu vingi ambavyo tutaenda tunazungumzia polepole. Ikinichukua mwezi ataniwa razi, tutaenda nayo polepole, maana hii ni kikundi ya watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wengine ni watumishi ambao wanatoka kwa University ya VU. Na ndio maana masomo hii ambayo tunaenda kuanza tutaenda nayo polepole, itakuwa mafundisho, mahubiri. Kwa hiyo tunabariki hii seria ya mafunzo tumeanza leo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Nilikuambia naitwa James Bamwesa, mume wa Joyce Mimai Bamwesa na baba wa watoto wengi. Mungu amenineemesha kimwili na kiroho. Asubuhi ya leo tunaanza kujifunza nguvu za mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, lakini subtitle nguvu anazo mtumishi wa Mungu. Tayari tumebariki neno. Kwanza tujifunze maana ya mtumishi. Mtumishi maana yake nini? Mtumishi ni mtu anayetumikia mwingine kwa kufanya kile alichoagizwa. Chukua hiyo, chini ya mamlaka yake, kwa matarajio kwamba kuna kitu atalipwa kiisha kazi yake. Narudilia, mtumishi maana yake nini? Mtumishi ni mtu anayemtumikia mwingine. Kuna yule mwenye uko unatumikia kwa kufanya kile alichoagizwa. Ni kusema hakuna mtumishi anayetumika tu bila kukuwa na vile vyenye aliambiliwa atafanya, na hivi vyote anavifanya chini ya mamlaka ya ule mwenye alimpatia kazi. Mimi niko na doctorate mbili, niko na doctorate in human resources management, ni kusema mu gestion des ressources humaines, uongozi ya wafanyakazi tuiite hivyo, na niko na doctorate in theology. Sasa nisikie vizuri, huku ku human resources management hakuna mtu anaweza kuwa na kazi na hapewe kitu tunaita job description. Ni kusema vitu ambavyo anatarajiwa kufanya katika kazi ambayo tunampatia. Tunakupa kazi, utakuwa unafanya hiki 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 hiki, utakuwa unaanza kazi saa fulani unamaliza saa fulani, na kwa mwisho utakuwa unapokea mshahara fulani. Huyo ndo mtu wa kazi, anafanya kazi kwa ajili ya mwingine, kile alichoahidiwa na walichopatana atakifanya, huku akitarajia na yeye kupokea kitu kutokana na kazi anayoifanya. Huyo ndo mtu wa kazi. Bwana atusaidie. Tunaenda tuzungumzie mtumishi wa Mungu sasa ni gani? Mtu wa kazi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ni nani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu sasa ni nani? Mtumishi, sababu wote ni watumishi, haiende mbali sawasawa na ile ingine mtumishi wala mtumishi wa kawaida. Mtumishi wa Mungu ni mtu anayeitwa na Mungu, kisha anajitoa kumtumikia Mungu kwa kufanya mapenzi yake na kuwahudumia watu, akijua kuwa mshahara wake unatoka kwa Mungu.
Kifupi, tunachanga sasa mtumishi wa kawaida na mtumishi wa Mungu, wote wanaitwa. Sitaenda tutafute mafasirio mengi kuhusu kuitwa, sababu kuitwa yo yenyewe ni kitabu kikubwa. Kuitwa tu kuitwa kwa watumishi. Nilikwambia mimi niko na doctorate in human resource management. Ninafunzaka university jinsi ya kuchagua watumishi wazuri. Nafunzaka watumishi ma agencies, UN, international NGOs, ndo kazi nafanya. Ninafunza university zaidi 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 wanaofanya doctorate katika economics. Hii cours ama somo inaitwa gestion des ressources humaines. Kuna kuwaka kitu tunaita strategies of recruitment, criterias of recruitment. Ni kusema masharti gani inaweza tuma mtu akapewa kazi. Amen. Sasa sitaenda huko, lakini nilitaka nikuambie katika kuwa mtumishi, uwe wa mtumishi wa mtu, uwe mtumishi wa Mungu, kuna yule anayekuita, na huyu aliyekuita anakuambia utafanya hiki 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 hiki. Bwana tusaidie. Na wewe unatarajia unavotenda kazi yako kadiri ulivyoiambiliwa, kiisha muda fulani, kutokana na jinsi mtakavyopatana, utakuwa unapewa mshahara fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu ni kwamba kila mtu ajigundue kujua kwamba je, nimeitwa na Mungu? Maana tuko tunazungumzia mtumishi wa Mungu, na sasa tunaenda kuzungumzia nguvu za mtumishi wa Mungu. Kwanza tunajua maana ya mtumishi wa Mungu au mtumishi. Hauwezi kuwa mtumishi unajileta tu mshamba ya watu na unajiambia tangu leo niko mtumishi. Tuelewe kwanza mtumishi ni nani kabla tujazungumzia nguvu za mtumishi ni gani. Mungu anamuita mtu, anamwambia kazi yako ni hii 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 hii. Na kwa mwisho katika maneno yake anasema apandacho mtu ndicho atavuna. Ukifanya kazi nzuri utavuna vizuri, ukipanda mabaya utapoteza. Alafu anakuja anasema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi. Mungu anamupatia mtu kazi ili yule mtu atumikie wengine. Mungu anampatia mtu kazi ili amwakilishe kwenye iko. Ni kusema kila fashi kwenye ule mtu anaishi awe mtu mwenye ataakilisha Mungu katika kutumikia wengine. Aseme mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake kwa faida ya wengine. Sasa wewe mwenye unaitwa kumtumikia Mungu kote kwenye huko, uwe Amerika, uwe Canada, uwe Kigali, uwe Goma, uwe wapi, wherever you are, uwe Kinshasa, unaalikwa na Mungu kutumikia watu, yani kumtumikia Mungu kupitia kutoa muda yako, kutoa akili aliyokupa, kutoa pesa alizokupa kwa faida ya wengine. Lakini na nyuma ya hivyo vyote, pamoja na wewe kutoa zenye uko nazo, kutoa muda yako, kutoa nafsi yako ungali na faida, ungali na mshahara. Bwana asifiwe, ungali na mshahara yako. Kwa hiyo huyo ndo mtumishi wa Mungu. Sitaki kukuuliza, je, umeitwa na Mungu? Tunamaliza kuelewana nani ndiye mtumishi wa Mungu, sivyo? Mtumishi wa Mungu ni yule aliyeitwa na Mungu akapewa kazi na Mungu, Sawa vile watumishi wote wanaitwaka wakapewa kazi. Hauwezi tu kujigumua. Tangu leo mimi nakuwa mtumishi wako Bamwesa. Mimi hizi siku sipani kazi. Hizi siku sipani kazi. Tangu leo nakuwa mtumishi wako. Labda ukiniambia unakuwa mtumishi wangu, nitakwambia kutokana na vile ninyo unajua niko navyo na kazi ninafanyanga, wewe uniambie nini unakuya ongeza kipya au nini unafikiri utanifanyia na nikafaidika ndani, na watu ninaowaongoza, familia yangu na watoto wa Mungu, mayatima na wajane watafaidika nini? Lakini hiyo inakuwa ingine ngazi ya utumishi. Mtumishi ni mtu anaitwa. Bosi anaangalia mshamba, anaona shamba yangu inahitaji zamu, anaona shamba yangu inahitaji kutengeneza, kupaliliwa, anaona shamba yangu inahitaji kutia dawa mshamba. Anaamua kualika, anaamua kutafuta kuwaba watu wenye bado walikuwa wayapewa kazi, na anakuya anakutembelea. Sitaki nikuchokeshe roho na kusema vingi. Swali ni kwako wewe mwenyewe, njo ujue nani alikuitaka mubutumishi, alikuitaka siku gani, mshahara yako ni gani? Haleluya! Nani alikuitaka mkazi? Mungu alikuitaka siku gani? Mulikuwaka wapi? Mukapatana nini? Sababu mtu wote mwenye tunapatianga kazi na ana mapatano ya hiyo kazi, hajui nani atakaye mlipa, hajui nani. Wewe unakuta tu wenzako biko wanatumika na wewe unajitumbukiza ndani. Aba njo watu wanaletaka kavuyo mukazi. Bwana tusaidie. Aba njo watu wenye wanafanyaka kavuyo mukazi, sababu hajui mwenye alimuitaka. Magharibi sasa wengine wanaanza pokea, yeye hatapokea. Bwana tusaidie. Inabidi hujui nani aliyekuita. Mulipata nako utakuwa unapokea ngapi? Utakuwa unapokea mshahara aje? Sasa usipojua nani alikuita mkazi, usipojua nani alikupatiaka kazi, usipojua uliitwa kufanya kazi gani, utafanya nini na utampendezaje mwenye kazi? Utampendeza ye mwenye kazi? Unakuta tu watu iko wanatumika na unajichovya ndani. Unakuta tu watu iko wanatumika na unakamata sururu, boom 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 boom. Mwenye kazi anakuya magharibi, anakuya kulipa. Je, atakulipa? Je, hautabakia tu wabilio bilio wakati yenye wengine biko wanaona mkono wa Mungu? Sababu kuna kenye kilibaita. Mtu mmoja wakati nilikuwa napana hii mafundisho akaniambia hapana, sababu naye atakuwa tuko natumikia Mungu mjina la Yesu, ni kusema iko pamoja nao. Hapana, hapana, hapana. Kabla sijaenda kwa kipengele nayofuatia, nguvu zenye mtumishi wa Mungu iko nazo, nataka kwanza nikukumbushe ya kwamba hauwezi tu kukuta watu iko wanatumika na wewe unatumbukia bila ruhusa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema Bwana akanyosha mkono wake akagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Ulikutana naka wapi na Mungu na alikupatiaka wewe kazi gani? Yeremia akapewa maneno ya Mungu. Ulikutana wapi na Mungu? Alikupatiaka kazi gani? Ndio, wamoja waliitwa manabii, wengine waliitwa walimu, wengine waliitwa hiki na hiki, wengine waliitwa hiki na hiki. Wewe gani ndio ulipewaka? Tukatie hapo sababu somo ni ndefu. Kama wamoja waliitwa manabii, wengine wakaitwa walimu, wengine ni wachungaji, wengine ni hiki na hiki. Wewe uliitwa kanani? Pale kwenye huko njoo kwenye Mungu alikuitaka. Haleluya. Nilikuwa ninakwambia huwezi kuingia mkazi ya watu Haujue mwenye kazi, unakuta tu watu iko wanatumika na wewe unajiingiza. Kazi ya Mungu kuna yule anayeipana, ni mwenye kazi ye mwenyewe. Ndio maana Waefeso 4:11 ambayo watu wote mnazoea, Biblia inasema and he gave some to be apostles, some prophets, some evangelists and some pastors and teachers. Wamoja aliwafanya walimu, wachungaji, manabii. Wewe walikufanyaka nani? Sababu nilisema aba watu wenye hakuna kenye balipewaka, hakuna mwenye alibapatiaka kazi, balijipatia kazi wao wenyewe. Ni watu wakavuyo, ni watu wa kuvuruga watu, ni mtu mwenye eko na sura yenye haijulikanake mkanisa, ni mtu mwenye hauwezi jua anakuwaka mkiangapi, ni mtu mwenye kivunja moyo, mtu mwenye anavala jina ya buchungaji lakini hakuitwa yake na Mungu, hajue mwenye alimuitaka, ajue anafanyaka kazi mkanisa, kazi gani mkanisa, ajue aliitwaka kufanya nini. Hawa watu wanakuwa ba destiny destroyer, ni watu wanaoharibisha destin ya wengine, ni watu wanaoharibu maisha ya wengine, ni watu wanaoiba nyota za wengine. Mtu mwenye anajichomeka mkazi ya Mungu, watu wanakuwa wanadanganyika, sema tuko na mwenzetu nabii, tuko na mwenzetu muombaji, tuko na mwenzetu muimbaji, tuko na mwenzetu apostle. Apostle ni nani? Mtume. Tuko na mwenzetu mchungaji. Kumbe wapi? Haujui nani alikuita na uliitwa kufanya kazi gani. Yani nataka nikuachie tu hiyo. Wewe umeitwa kwa kazi gani? Na tunapopokea sisi tulioitwa na Mungu, na wewe unahitaji kupokea. Anayekuja mwenye kazi anaanza pana mshahara kwa waliotumika kazi waliopewa, hauko ndani. Na ndio maana wengine watabakilia maisha ya kulialia na kulialia na kujifananisha. Wengine wanajiuzia makanzu marefu, sitambuliki, kazi zangu hazitambuliki, nenda nauza makanzu, nitaanza kuona mie navala sio vile Bamwesa anavalaka wakati iko na pakala ba bishop mafuta anavalaka kanzu ya kiaskofu, maaskofu wakuu, sababu anakuwa na pagala maaskofu mafuta. Sasa wewe upagalake maaskofu mafuta, na wewe unaenda unavala na wewe yako, na wewe unajipatia yako kanzu, na wewe ya wanaohusika na kuteua maaskofu. Ni mfano tu nakuambia. Yaani mtu iko iko tu. Umeitwa kufanya kazi gani? Mimi ni dunia yote. Unatumikiaka wapi? Si nafasi ya kutumikia ni kila kwenye bananiita. Huko mwinjilisti, niko mwinjilisti. Bo, mara ni mwinjilisti. Ukiita mkutano ya waombaji kamili yuko ndani. Ukiita mkutano ya maaskofu yuko ndani, na anavala kanzu kubwa na kofia kubwa. Mimi sitaenda hata kule kumafasirio kwanza ya mavalio, sababu hiyo na hayo kuna wengine ambao vichwa vyao vingali vinastahili kufunzwa. Yaani mtu anaweza penda afanye ubishi hata kwa mambo yenye hajui maana ya hayo, msingi wa hayo, sababu tu mimi nampita pita kichwa na naanza. Na kwa mwisho ukiendelea kumfunza nakwambia vinaanza nipita pita kichwa nisamee. Niko nasema umeitwa na nani na kufanya kazi gani? Na swali ya mwisho ni hii, pale kwenye huko unafanyia kazi, njoo kwenye Mungu alikuitiaka uifanyie. Haleluya. Nikukumbushe ya kwamba tuko tunazungumzia nguvu za mtumishi wa Mungu, lakini asubuhi ya leo nataka tuzungumzie kwanza mtumishi ni nani, mimi na wewe tuko banani, alafu nitakupatia tu nguvu mbili tatu na nikakuacha upumzike asubuhi ya leo. Mtumishi anaitwa kufanya kazi, anaitwa, kuna anayemuita. Wewe umeitwa na nani? Na hakuna mtumishi mwenye akuangi na job description, kazi ambayo unaitwa kufanya, utakuwa unafanya hiki. Tunapokamata mtu wa kazi nyumbani, tunasema kazi yako kupeleka watoto shuleni, wakati baba hata wapeleka na gari, okay? Kwenda kuwachukua shuleni, kwenda kuemea. Kuna mwingine tunakuanga naye hapa, kazi yake yeye ni kugoma tu zaidi sana mavazi za watoto, kufanya hiki, kukoropa. Akimaliza hivyo anaenda.
Kuna mtumishi mwingine tunakuwa naye hapa, ameacha au ameachishwa kazi. Kazi yake, na nyinyi mko nao wengi, ni kuja kuangalia tu homework za watoto na kuwasaidia watoto kurudilia vyenye walisoma kushule. Niko nataka tu nikwambie kama mtumishi hauwezi kuwa mtumishi na hakuna vyenye uliitiwaka kufanya. Sasa swali, mtu anayefanya vyenye hakuitiwaka kufanya, ule ni mtumishi au anastahili kupokea? Uliambiliwa kazi yako kukoropa kanisa, unajifanya unakuwa bishop. Uliambiliwa kazi yako, narudilia, kukoropa kanisa, lakini umejifanya unakuwa bishop. Sasa kama bosi anakuja kulipa, atakulipa mshahara kubu bishop yenye ulijivalisha weye peke? Mtumishi wa Mungu au mtumishi ni nani? Uliitwa kuwa mwimbaji, mwimbaji yako ikapata kibali, batu wakakudanganya, sababu watu wanadanganyanaka. Unakuwa na upako, unakuwa na kibali, unakuwa na upako, baba tufungule kanisa. Unaenda unaanzisha kanisa sababu tu ya unafanyaka praise and worship, I mean sifa na maabudu, watu wakafurahi, watu wakabarikiwa. Unaweza utaenda fanya kanisa tu ya kukuwa na sifa na kusifu na kuabudu. Kwa mwisho mnafungula kanisa, hata mtu mmoja anakufuata. Je, uliitwa kuwa mchungaji? Uliitwa kuwa nabii? Uliitwa kuwa mtume? Unajiita mtume, unajiita apostle. Apostle kazi yake kwenda anafungua makanisa. Uko na kanisa ngapi ulishafungua kusudi uitwe mtume? Umeitwa mwimbaji, unaamua kwenda kufungula kanisa. Je, hiyo kazi unayojipatia yenye bosi hajui, anaweza kukulipa kwa hayo? Atakukinga, atakulinda, sababu kila kazi ina vita zake. Oh my God. Mtumishi wa Mungu, sikia, kila kazi iko na vita yake, kila kazi iko na changamoto zake. Unapokutanana na changamoto mkazi yenye ulijiita hako mwenyewe, mwenye ile kazi atakutetea. Uliitwa kuwa bishop, lakini unajibandika bandika, unajibandika bandika ku uinjilisti sababu ya kuogopa maono, ya kuogopa mzigo uliopewa nayo. Kuna mtu aliitwa kuwa bishop. Kazi yako ni kujenga makanisa, kazi yako ni kusaidia watumishi wa Mungu, kazi yako ni kusaidia watu wa Mungu, kazi ndo umeitiwa, lakini sababu uko na boga unajiuliza, nitakuwa natosha wapi pesa ya kuwa napatia watu? Nitakuwa natosha wapi pesa ya kuwa natoa? Nitakuwa natoa wapi pesa ya kupatia mayatima? Unakimbia bu bishop, unaamua ubakie yako tu mwinjilisti. Uko tu mwinjilisti. Maono uliopewa na Mungu haiko ya wewe kubakia mwinjilisti. Uinjilisti iko ndani ya bishop. Uliitwa kuwa bishop, umeitwa kwa kazi kubwa, kazi ambayo uko tayari kuuzisha mavazi yako ili kanisa ipate pendo. Njoo bishop, ile nitafika kule, kazi ambayo uko tayari, uko tayari, narudilia, I'm sorry, kazi ambayo bishop uko tayari kulala njaa ili ushinde unaombea tu kazi ya kanisa mipya zinazoanza South Africa, Congo, Uganda, Kenya and so on. Sababu ya uoga ya mzigo ya kazi uliitiwa kufanya, unaamua kubakia shemasi. Ni watu ngapi mko hapa mmepewa maono makubwa na kazi kubwa, lakini mumeamua kuikwepa? Je, huku kwenye ulijibandika, niko nazungumzia kuitwa, huku kwenye ulijibandika na mwenye kazi atakulipa pia kule kwenye ulijibeba bila kuitwa?